Hakikisha hii siri unaitunza, maana nina wasiwasi mkubwa sana kama mume wako akigundua.
Kwa kweli kila nikiangalia naona kama hichi kikao kitachukua muda mrefu.
Unasema nini wewe?
Kweli.
Nasikitika kuambia kwamba kutokana na tatizo ulilonalo hutoweza kupata mtoto.
Uendani na mimi. Hufai Bella.
Bella, hufai kuwa na Chande.
In short, mimi sikupendi.
Sikuhitaji Bella.
Nasema hivi. Huyu mwache. Mwache.
Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 yeah. Lawama, lawama, unalalamikiwa, lawama.
Kuwa na mapenzi ya dhati hayawezi kuchochea amani, bali mafanikio kiuchumi yana nafasi kubwa pia.
Kwani ulikuwa unataka kusema nini?
Nataka kusema kwamba unalewa sana pombe ambazo hata ukiwa una pesa haziwezi kukusaidia. Kwa nini hizo nguvu zako tusiwekeze katika kiwanja chetu? Kwa nini?
Tatizo lako wewe uniamini. Yaani unahisi pale dukani mimi nalipwa mahela mengi. Hizi pombe unazoniona na kunywa mimi ni pombe ambazo nanunuliwa na marafiki zangu tu.
Basi ni mwanaume ambaye huna akili. Ni mjinga. Mwanaume hawezi kukubali eti kila siku wewe unanunuliwa tu pombe afu unakuja kumwambia mke wako hivyo. Nitachoka. Nakwambia kabisa.
Kama ukichoka utakuwa umedhamiria tu.
Kwanza basi acha kazi kwa sababu sioni faida yoyote.
Wewe hilo jambo haliwezekani. Wewe unajua kabisa hilo jambo ni zito mimi kwenda kumwambia Morrison kwamba eti niache kazi. Haiwezekani. Na unafahamu lile duka ni duka la familia, naachaje?
Una faida gani na lile duka? Kama wewe unaogopa kumwambia kaka yako, niachie mimi. Kwa sababu sioni faida yoyote hapa. Kuna kitu gani ambacho unafaidika na hilo duka lenu?
Selina, hapana. Hayo mambo ambayo unayapanga kuyafanya ama unatarajia kuyafanya, tulia kwanza, hebu utafakari. Usije ukaanza kufanya ukatuharibia watu wote.
Afadhali niwaharibie kwa sababu sioni faida yoyote. Mimi ndo ambaye ninateseka hapa. Na kwanza hata siwezi kulala na wewe leo na mapombe yako hayo maarufu tu ya pombe.
Unasemaje?
Ndio umesikia?
Kwa hiyo hautaki kulala na mimi?
Siwezi. Na hizo harufu za pombe. Kama mimi ndo nimelewa, nimekunywa pombe.
Serious, hautaki kulala na mimi?
Umesikia?
Hey. Haya, vizuri. Sio hutaki kulala na mimi? Sawa.
Sono messa lì a tavolino e ho detto: sai che c'è? Oppure è stata
Mume wangu, muda unakwenda huu. Vipi, ushawasiliana na Matei?
Ah. Mimi nishachoka na mjinga wako. Mpigie mwenyewe umsikie. Tena umwambie asipokuja leo hapa aende akatafuta baba yake mwenyewe.
Mume wangu, huyo unaitaka kumpa laana ndiye anayesaidia hii familia. Kuna muda mume wangu kuwa na busara bwana.
Unataka nitumie busara za rangi gani? Nakuuliza wewe, busara unataka nizitumie mimi za rangi zipi? Alafu wewe Mama Tei, wewe ndio unampa kiburi mtoto wako wewe.
Unampa jeuri mwanao.
Basi aishi.
Hayawezi kuisha. Yataisha hapa mdomoni tu hapa. Lakini moyoni mwangu hayawezi kuisha. Mimi naishije kwenye maisha ya nani hivi? Ona, ona. Angalia eh. Jumba bovu namna hii. Mimi naishije maisha wakati nina watoto wangu tena na pesa?
Shoga yangu. Tunaenda mbali diadia. Hapa hapa dada. Ndani mwa chumba cha tatu kwa Mdenimaki.
Shoga yangu utanipoza au mbwembwe tu?
Ha?
Mjini hapa dada.
Wewe Daya, kuna kazi sio na mshahara. Kwanza wewe leo unaniachia ili jeshi la mtu mmoja naenda kupambana mwenyewe. Wewe unakaa nyuma kameramani wangu. Yaani nataka unichukulie matukio muhimu. Dada nikifika pale na kaza. Sijui unanielewa? Yaani nakaza kufanya mimi akizidi. Naingia wewe pale kama askari.
Poa twenzetu.
Twende.
Matei, hichi ni kipindi muhimu sana kwetu. Tunahitaji sana mtoto kuliko vikao.
Anyway, jiandae basi twende
Wapi?
nyumbani kwenye kikao.
Mume wangu, afya yangu inahitaji sehemu salama sana na safi. Siwezi kwenda kwenu.
Kaza. Uliza kungwaya wewe. Wenye mizigo yao wamefuata hela zao. Maua, nataka hela yangu. Unaniita unaniuliza? Oya, nitaingia na mlango wewe.
Hakuna salama.
Kabisa mke wangu. Wale ni wazazi wangu na wana baraka zao kwetu. Alafu yani bado unajua hata kama nisipoenda kwenye kikao bado nitatakiwa kwenda kazini. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nikienda kazini utazurika kweli?
Matei, unajua bado hujajua ufanye nini na muda gani ufanye kipi. Hujajua kabisa.
Kivipi?
Uko kazini una wasaidizi wangapi? Si una wasaidizi wengi? Hayo mambo ya vikao ndio yafute kabisa, tena ikibidi yasahau. Kwanza yani utakiwa hata unipe wiki moja ya mimi nikae na wewe. Mume wangu, kila tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya familia yetu, na familia yetu ni watoto na sisi hatuna.
Mzee anapiga simu.
Hapokei simu huyu mwehu.
Kabisa.
Nimefuata changu.
Jamani. Unashangaa nini? Mpe mwenzio pesa yake.
Yaani Maua, naomba hela yangu. Vinginevyo naingia humo ndani nabeba kitanda.
Kwani Sakina amesema mimi sikulipi hela yako?
Hivi wewe Maua unanijua vizuri au unanisikia?
Hakujui.
Naomba hela yangu. Huyu anijui vizuri. Yaani huyu anijui vizuri. Majirani!
Sakina.
Naomba hela yangu.
Kwani nimekwambia sikulipi? Mpaka makelele yote nimekwambia sikulipi.
Naomba pesa yangu. Oya, mimi nitaingia na mlango. Nitaingia na mlango.
Subiri basi.
Yaani Maua, usiponipa hela yangu leo, naondoka na kitanda.
Kitanda chenyewe anacho kwanza shoga yangu.
Nitajua huko ndani. Nitajua huko huko ndani. Maua, naomba hela yangu. Dada unielewe.
Katoe hela, katoe sasa. Si ukatoe. Subirini basi. Subiri hapo hapo Sakina. Shoga yangu nawe angalau atakukopesha eh? Wewe mtu mdanganye huyu. Hana hata soko unamkopesha. Lazima utakuwa na hela tumchangie. Watu tunamshinda huyu.
Baba, mimi sioni sababu ya kujipa pressure. Usijali, mimi nitaongea naye.
Hii nyumba hii ikifika masika tu hapa inaaga dunia.
Hapana baba, useme hivyo. Hata hivyo mimi Matei akiniongezea mshahara nitaikarabati tu, usijali. Nitaikarabati.
Tena umenikumbusha. Hivi huo mshahara ndio unaokufanya wewe uchelewe kuoa?
Baba bwana, ndiyo ni moja ya sababu, lakini pia nahitaji nioe mwanamke ambaye ataweza kuishi na nyinyi vizuri.
Anasema kweli Chande.
Mama Chande wewe.
Sasa mimi nikushauri jambo. Kwa mwanamke ambaye anakupenda wewe, wewe unayempenda pia, sio sisi.
Baba, unajua raha ya ndoa wazazi waipe baraka kila siku. Sasa hakuna amani kama mke wangu watu wajali nyinyi wazazi wangu. Eh?
Hebu mpigie Matei.
Naomba basi usiseme. Lakini uzuri ndugu yako unaweza kuzungumza naye au ngoja nimuite. Shika ile.
Shika. Shika. Nashukuru, asante. Sasa hivi ukitaka kukopa kwa mkataba ninakusainisha, unachukua hela. Let's go.
Sasa mbona ndani? Wewe chai?
Hapana.
Hebu subiri kwanza. Hebu kaa chini basi relax. Una nafasi hivi naenda wapi? Na kacheni kwa nataka niweze kuiandaa.
Chai mimi sinywi, hapana, inatosha.
Basi naomba la kutumia.
Yaani buku tu hapa ya buku. Buku hili hapa. Buku lenyewe nikilipoteza ili hata nauli sijui kama nitakuwa nayo, nitatembea. Nakupaje?
Joshua ni mbaili wewe.
Maua mimba ile. Wewe mimi si nimekulipia hilo deni lako. Wewe Maua una deni na hiyo michezo unaochezaga hela zako unapeleka wapi? Alafu unaniambia mimi mbaili.
Namba ile ndogo.
Hapatikani.
Kaamua kuzima kabisa. Mama Tei, umeona anachokifanya mwanao? Umeona anachokifanya mwanao? Yaani mimi wakati nampigia simu hakupokea. Sasa hizi mdogo wake anampigia hapa, ameamua kuzima kabisa simu yake. Sasa ongea na mtoto wako. Kwa sababu najua sasa wewe mnazungumza. Ongea na mtoto wako. Hii nyumba ikibomoka hii, aenda kamtafute baba yake mwingine. Sio mimi Makoti.
Haraka sana. Hebu tumpe muda mtoto.
Mama, lakini kama Tei nakosea sana.
We koma we.
Koma wewe na mtoto wako Matei. Wewe unamtetea sana Matei. Unamkingia sana kifua, ndio maana kuwa na dharau. Sasa sikiliza, hii ndoa yangu mimi na wewe itavunjika vipande vipande na hakuna kuiunganisha.
Najua hicho ndio unachokitaka.
Ninachokitaka mimi au wewe? Ni mimi au wewe ndio unataka hivyo? Wewe Matei akikosea unamtetea. Matei akikosea unamtetea. Kwa nini?
Hakuna salama.
Ah! Bosi kubwa, tajiri Mere kwenye ubora wake. Ah, shoge yangu, naona huko maeneo yako ya kujidai da.
Sakina, mbona unakuwa hivyo sasa? Maneno yangu kujidai kivipi? Unataka kunijazia watu wewe?
Hidaya, huyu anaitwa Mary, the boss lady, ndo anatunyoosha pa mtani maeneo yake ya kujidai hapa.
We. Usida ATM huyu.
ATM?
Hey. Au unamfananisha huyu?
Bebe baby. Tuma sidi simu yako. Nipigie mama. Si unajua tena kumekucha.
Sijali nakupa, sijali mpenzi.
Eti.
Sawa.
Ah, sawa.
Poa.
Subiri nipo hapo.
Haya shoga bibi wewe. Naona unajichanua sana, unajichanua, yani unajichanua. Shoga, mimi sikai hapa. Nimekuja tu kwa mtu wangu. Yaani hata ukiniangalia, mimi si wa mazingira haya. Unanisikia eh? Kwa shoga, kaa kwa kutulia. Tena ishi kwa password.
Dunia simama nipige chafya. Sasa mambo makubwa. Baby uko huku wewe uko huku. Dada umetisha.
Ah, Chande. Hivi unajua kunijibu swali langu muda ule?
Thomas.
Yes.
Kiukweli bado sijaona mwanamke sahihi ambaye anaweza kuwa mke.
Wanawake mbona wapo Chande? Wanawake wapo tena wazuri tu wenye sifa za kila aina. Wapo. Ila huwezi kuwaona ikiwa unaamini wanawake wote duniani wana mapungufu ya aina hii moja. Lakini ukizungumzia wanawake wapo wazuri. Unajua kuna wanawake Chande wanaingia makanisani, wanakesha, wanatafuta ndoa, wanatamani kuolewa, wapo. Ni wewe tu kiasi cha kujipanga na kufanya machaguzi yako sawa sawa.
Nimekuelewa. Tutaongea wakati mwingine.
Basi sawa.
Hello Bella.
Hello.
Bella, nisikize nikwambie kitu. Hivi unajua mi naona kabisa Chande huyu anataka kupotezea muda wako. Chande hakupendi. Yaani hakupendi kabisa. Mimi ninachokiona hapa kwake anataka tu akupotezee malengo yako basi. Akuvuruge vuruge akuchezee basi. Hakupendi, hana mapenzi na wewe. Yaani mimi nimetoka kuongea naye hapa sasa hivi na anachoniambia ni kwamba wewe ndo unatengeneza mazingira ya kumng'ang'ania, eh? Unamganda, yeye hakufikirii, hakupendi. Sasa ya nini Bella? Nimeongea naye anaongea yeye mwenyewe anasema hivi kwamba wewe ndo unamforce, unaforce mahusiano, yeye hakusikilizi, hakupendi. Sasa ya nini?
Ameongea hivyo mara nyingi, wala usijali, nitazungumza naye.
Sawa, lakini Bella, hem tuongee basi kitu. Hem nisikilize basi. Nipe mimi nafasi Bella. Mimi nitakupenda, nitakuheshimu, nitakupa kila.
Hello, my beautiful wife. You had breakfast. Nimesikia simu yangu ilikuwa inaita.
Alipiga mama yako.
Mwanangu, kama uko bize sana, basi ni vyema uje kumuona baba yako, maana baba yako amechukia. Kwa nini hauji baba?
Kwa nini umekata? Why?
Mama yako amezidi sana kupiga simu. Kila muda anapiga simu. Yaani haangalii ni muda gani, ni muda gani. Yeye anapiga tu simu. Anapiga tu simu. Anatakiwa aelewe sasa hivi wewe ni mali yangu.
Kabisa mke wangu. Huyu ni mama lakini. Mama yangu.
Kwani umekataa? Ni kweli ni mama yako, sasa ni mama yako aliyokuzaa. Lakini hautoweza kumuoa, ndio maana halisi ya mimi niko humu ndani. Au unataka kumuoa yeye? Kwa sababu sasa imekuwa kama hanielewi kama mimi nipo. Huu sasa hivi ni muda wangu. Yeye muda wake ameshakuzaa, ameshakulea maisha. Sasa hivi ni muda wangu mimi. Umenielewa? Basi aje olewe yeye.
Yajayo kwenye lawama.
Kama unataka kuishi kwenye nyumba yangu, unilipe kodi. Na kama utashindwa kunilipa kodi, utahama kwenye nyumba yangu. Nadhani umenielewa.
Sikuamini kiasi kwamba mpaka nawaza pengine Sakina anafaa kuchukua nafasi yako.
Yaani nakushangaa sana. Are you by the way? Yaani umeturn kuja kuwa nani?
Sikiza nikwambie. Matei sasa hivi amebadilika, tena amebadilika ghafla. Inapaswa tumsaidie.
Niwaulize nyinyi, wewe na mume wako mnayechukua pesa hapa dukani na kwenda kununua kiwanja.
Sisi. Tena usirudie tena siku nyingine.